Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuwakubalia wizara zenye dhamana ya shughuli hii kuwa mgeni rasmi ya maonyesho haya. Maonyesho haya ni ya kipekee na upekee unatokana na kwamba ni mara ya kwanza katika kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanyika Zanzibar. Hii inaandika historia mpya kwa Zanzibar, na historia hiyo inatokana na kwamba kwenye makubaliano ya East Africa, moja ya jambo ambalo tutakwenda nalo ni masuala ya bandari au mahusiano ya ki-customs. Na katika mahusiano ya ki-custom kuna husu biashara. Kwa uzinduzi wa maonyesho haya, sio tu unaandika historia, lakini pia unafungua wigo kwa wafanya biashara wa Zanzibar kuweza kusafirisha biashara zao katika nchi zote za Afrika Mashariki. Na tunaamini kwamba kwa kufunguliwa huko wigo katika hizi nchi sita karibu za Afrika Mashariki, maana yake ni kwamba changamoto ya soko la bidhaa zetu inaweza ikaondoka.
Kuna taarifa nimezipata kwamba wakati wa jioni Aslay na Mbosso watakuwa wanatumbuiza katika hii stage.
Sasa hili niombe tu kwamba wale wafanyabiashara waendelee kuwa wabunifu, na watakapoendelea kuwa wabunifu, ule ubunifu wao utaweza kuonekana.
Dogo Aslay na Mbosso watakuwepo kwenye stage kwa ajili ya kutumbuiza.
Lakini pia la pili, jambo ambalo litaweza kuwasaidia wafanyabiashara wetu ni kwamba wataweza kujifunza ubunifu mpya zaidi kutoka kwa wenzao waliokuja hapa.
Na bila kusahau wale ambao wanataka kupima ama kuangalia afya ama kuchangia damu, gari la benki ya damu lipo nyuma ya gazebo huku.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi binafsi kama mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja nimefarajika sana kwa sababu wajasiriamali wa mkoa wa Kusini Unguja nao watakuwa ni sehemu ya wajasiriamali wa Zanzibar waliopata fursa ya kuweza kuendeleza zaidi biashara zao hasa za ubunifu pamoja na ujasiriamali.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kucheki afya zao wanaombwa waende kwa muda huu kwa ajili ya kwenda kuangalia afya zao pamoja vile vile na kuchangiaji wa damu.